Yako mambo kadhaa ambayo nimekuwa nikiishauri na kuiomba serikali kwa kundi hili la watu wenye ulemavu na ninaomba niyakumbushe tena siku ya leo. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba serikali imeweka huu mkakati mzuri wa kuongeza chuo cha Kabanga na Mpwapwa ili kuweza kudahili walimu wa elimu maalum, ushauri wangu ambao nimekuwa nikiutoa kwa serikali ni kwamba ni kwa nini serikali isione umuhimu wa kwamba hii elimu maalum iwe ni lazima kwa kila mwalimu anayesoma ualimu. Kwa nini, Mheshimiwa Spika? Kwa sababu kila mwalimu akifahamu elimu maalum, mtoto huyu mwenye ulemavu anaweza akasoma kwenye eneo lake, tofauti na ilivyo sasa hivi. Mtoto mwenye ulemavu ambaye anahitaji mwalimu ambaye amesoma elimu maalum, inamlazimu mpaka aende kwenye shule jumuishi ama inamlazimu mpaka aende kwenye zile shule zetu maalum. Sasa hii inapelekea changamoto kwa sababu kuna maeneo ambayo mtoto shule iko karibu na yeye, lakini hakuna walimu ambao wanafahamu elimu maalum. Kwa hiyo kwa kuwafanya walimu wote wakajifunza elimu maalum itasaidia kila mtoto asome kwenye mazingira aliyopo badala ya kumpeleka kwenye elimu jumuishi. Unakuta kwenye ile elimu jumuishi hakuna bweni, hakuna miundombinu ya kumwezesha kufanya vizuri kwenye masomo yake. Kwa hiyo kupitia hili, Mheshimiwa Spika, na serikali ikiliona hili, kila mwalimu akajua ABC, akajifunza elimu maalum, ikawa ni kitu cha lazima, basi tutaondoa kwanza hata hii changamoto ya ukosefu wa walimu wa elimu maalum. Mheshimiwa Spika, kuna wakati bunge lililopita zilitangazwa nafasi za walimu wa elimu maalum. Zilikuwa nafasi kama 400 kama sijasahau ama kama nakumbuka vizuri. Lakini walikosekana walimu hawa, wakapatikana walimu 200 tu. Kwa hiyo sio wote ambao, sio walimu wengi wanasoma hii elimu maalum. Niombe sana serikali iweze kuliona hilo na kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika ushauri wangu mwingine nilikuwa ninaomba serikali, pamoja na kwamba serikali sasa hivi inakalimani vitabu vya masomo kwa lugha ya alama, lakini pia iweze kuona ni kwa jinsi gani kila mwanafunzi, yani hii lugha ya alama iwe ni somo la lazima kwa kila mwanafunzi. Kwa nini? Sasa hivi tumechelewa, lakini tutatengeneza kizazi kijacho ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuwasiliana na wenzetu viziwi. Na hapa hatutakuwa tena na changamoto ya wakalimani, hatutakuwa tena na changamoto ya walimu. Kwa hiyo serikali iweze kuona ni kwa jinsi gani hii lugha ya alama ikawa ni somo la lazima kwa kila mwanafunzi, ili tutengeneze kizazi kijacho ambacho kitaweza kuwasiliana na wenzetu viziwi. Mheshimiwa Spika, lakini pia nimeipongeza serikali kwa kutenga fedha na kununua vifaa visaidizi kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Niombe serikali, Mheshimiwa Spika, mwitikio wa wazazi na jamii yetu kwa ujumla kwa habari ya elimu kwa watu wenye ulemavu sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Hivyo vifaa hivi vinakuwa havitoshi. Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali iongeze bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivi visaidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa ninaomba nishauri serikali kwenye eneo la uanzishaji wa chombo maalum cha kuratibu na kusimamia elimu jumuishi nchini. Kwa nini, Mheshimiwa Spika? Sasa hivi hakuna chombo hiki, lakini kwa nchi zingine, naomba nisizitaje, kuna nchi ambazo tayari zimekwisha kuanzisha hivi vyombo na vinafanya vizuri. Hii elimu jumuishi inaratibiwa vizuri na inasimamiwa vizuri. Uwepo wa chombo hiki utasaidia sana kuhakikisha kwamba hii elimu jumuishi inaratibiwa vizuri na inatekelezwa vizuri kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo.